Hujambo na karibu katika Rubaa za Kimataifa kutoka Arusha One Radio, na matangazo haya yanakujia moja kwa moja kutoka katikati mwa Tanzania, makao makuu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dodoma. Mimi ni Awadh Rashidi. Kansela wa Ujerumani Olaf Scholz amesema sababu kuu ya kuanguka kwa muungano unaotawala Ujerumani ilikuwa ni kukataa kwa waziri wa fedha Christian Lindner kuunga mkono mpango wa bajeti ambao ungeongeza msaada kwa Ukraine. Siku ya Jumatano, Scholz alimfukuza kazi Lindner, kiongozi wa chama kinachounga mkono biashara cha Free Democratic Party, ambacho ni mojawapo wa vyama vitatu vinavyojumuisha serikali ya mseto Ujerumani inaitwa Taa ya Kijani, pamoja na chama cha Social Democratic pamoja na kile cha Kijani. Mgogoro kati ya Scholz na Lindner uliripotiwa kufikiwa baada ya mkutano ambapo washirika wa muungano huo walishindwa kupata mwafaka wa jinsi ya kuziba shimo la mabilioni ya euro katika bajeti ya mwaka ujao na kufufua uchumi unaotatizika. Katika mkutano na waandishi wa habari, Scholz amesema kwamba kwa kumfukuza kazi Lindner, ambaye alitoka pamoja na mawaziri wengine wa chama cha FDP, alikuwa ametaka kuepusha uharibifu kutoka kwa nchi ya Ujerumani, akibainisha kuwa alikuwa ametoa ofa kamili kwa Lindner kwa nia kuziba pengo la bajeti kwa njia ambayo haingeingiza Ujerumani kwenye machafuko. Kulingana na kiongozi huyo wa Ujerumani, pendekezo lake lilikuwa na mambo manne muhimu, ikiwa ni pamoja na msukumo wa kuhakikisha gharama nafuu za nishati, mfuko wa kupata ajira katika sekta ya magari na mpango wa kuanzisha malipo uwekezaji ili kuvuta mtaji kwa Ujerumani. Scholz pia alisisitiza juu ya kuongeza uungaji mkono wake kwa Ukraine ambayo inaelekea kwenye msimu wa baridi kali, akiongeza kuwa Ujerumani ilibidi kutuma ishara kwa ulimwengu kwamba inaweza kutegemewa, haswa baada ya ushindi wa Donald Trump. Waziri wa fedha haonyeshi nia kutekeleza ofa hii katika serikali ya shirikisho kwa manufaa ya nchi yetu. Sitaki kuipeleka nchi yetu kwenye tabia kama hiyo, Scholz alisema. Kufuatia kuporomoka kwa muungano huo, Kansela Olaf Scholz alijikuta kwenye usukani wa serikali ya wachache na ametangaza kufanyika kwa kura imani katikati ya mwezi Januari ambayo inaweza kufungua njia ya uchaguzi wa mapema mwezi Machi. Ripoti za awali za vyombo vya habari vya Ujerumani vilidai kuwa Lindner aliiomba Wizara ya Ulinzi kuweka kikomo cha msaada wa kijeshi kwa Ukraine, akitaja matatizo ya kibajeti yanayoikumba Ujerumani. Berlin tayari karibu imepunguza nusu usaidizi wake kwa nchi iliyokabiliwa na matatizo kutoka euro bilioni 7.5 ambazo ni sawa na dola bilioni 8 mwaka 2024 na hadi euro bilioni 3 sawa na dola bilioni 4.3 kwa mwaka 2025. Urusi imekashifu mara kwa mara usafirishaji wa silaha za nchi za magharibi kwenda Ukraine, ikionya kwamba zinaongeza tu mzozo uliopo na kuwatwika mzigo walipa kodi bila kubadilisha matokeo. Afisa mteule wa nafasi ya juu ya ulinzi wa Umoja wa Ulaya Andrius Kubilius amesema kipaumbele cha juu cha tume Umoja wa Ulaya ijayo itakuwa kufanya Umoja wa Ulaya kujitegemea na kuwa tayari kwa vita, kwani Marekani inaweza kuelekeza nguvu zake kupambana na China katika miongo ijayo. Kubilius alitoa kauli hiyo katika kikao chake cha uthibitisho mjini Brussels siku ya Jumatano baada ya kuteuliwa kuwa kamishna wa kwanza kabisa Umoja wa Ulaya wa masuala ya ulinzi na anga. Rais wa tume Umoja wa Ulaya Ursula von der Leyen alimteua waziri mkuu wa zamani wa Lithuania kwa nafasi hiyo mwezi Septemba. Tume hiyo mpya inatarajiwa kuanza kazi ifikapo Disemba mosi. Ulinzi ni mojawapo vipaumbele vya juu kwa tume ijayo, Kubilius aliwaambia wabunge na kuongeza, barua misheni ya Ursula von der Leyen inanipa jukumu la kusaidia Ulaya kujiandaa kwa dharura kali za kijeshi, ambayo inamaanisha kujiandaa kwa uwezekano wa uvamizi wa Urusi. Ingawa ni vigumu kutabiri sera zijazo za utawala wa rais wa Marekani Donald Trump, tunaweza kutarajia kwamba katika miongo ijayo Marekani inaweza kuongeza mtizamo wake juu ya changamoto ya kimkakati inayoletwa na China, alisema afisa huyo, na kuongeza mabadiliko hayo yanahitaji muundo wa ulinzi wa Ulaya unaojitegemea zaidi. Maadui na wapinzani wetu wa kimkakati wanatuzidi kwa kasi. Urusi na China ziko mbele katika matumizi ya ulinzi, Kubilius alisema. Alidai kuwa Urusi itatumia pesa nyingi katika ulinzi kuliko nchi zote 27 za Umoja wa Ulaya zikijumuishwa katika suala la ununuzi wa usawa wa nguvu. Wakati huo huo, mkakati bora wa ulinzi kwa Umoja wa Ulaya itakuwa kuendelea kufadhili Ukraine, alisema na kuongeza. Tangu mwaka 2022 Umoja wa Ulaya umetumia karibu euro bilioni 120 sawa na dola bilioni 128.8 kusaidia Ukraine, na euro bilioni 74 ziliahidiwa lakini bado hazijatengwa kulingana na taasisi ya Kiel ya uchumi wa dunia. Kama ilivyosisitizwa na rais wa tume Ulaya Ursula von der Leyen, Uwekezaji bora zaidi katika usalama wa Ulaya ni kuwekeza katika usalama wa Ukraine. Kutoka huko Ulaya sasa tuelekee nchini Iran, ambapo kiongozi mwadhamu wa mapinduzi ya Kiislamu ya Iran amezungumzia jinsi harakati za mukawama wa Kiislamu za Hezbollah na Hamas zinavyoendelea na mapambano yao kwa nguvu zote licha ya misukosuko mikubwa iliyozikumba harakati hizo, na kusisitiza kuwa kama inavyoonyesha ahadi ya Mwenyezi Mungu, ushindi wa kambi hizo ni kitu cha lazima na kisichoepukika. Ayatollah Ali Khamenei, kiongozi mkuu wa Iran, ameyasema hayo wakati alipoonana na wajumbe wa baraza la wanachuoni wataalamu linalomchagua kiongozi mwadhamu na kusimamia kazi zake, na kusisitiza kuwa matukio hivi karibuni yamezidi kuthibitisha kuwa ushindi wa kambi za mukawama hao dhidi ya utawala wa Kizayuni ni kitu cha lazima. Vile vile amegusia jinsi mikono wa Marekani na nchi za Ulaya zilivyojaa damu za watu wasiokuwa na hatia kutokana na jinai zinazofanyika huko Gaza na Lebanon, na kusema kuwa matokeo ya kuendelea jihadi imara huko Lebanon, Gaza na Palestina ni ushindi wa kambi ya haki na ya mukawama, na kuna siku dunia na eneo hilo litashuhudia jinsi utawala wa Kizayuni unavyoshindwa waziwazi na wana mapambano hao wa kijihadi. Aidha, Imamu Khamenei amesema uzoefu wa miongo kadhaa iliyopita ushindi mbalimbali kwa makundi hayo mbele ya uvamizi wa Wazayuni ni ushahidi mwingine wa wazi na kwamba mara hii kambi ya haki ndiyo itakayoshinda. Amesema katika kipindi cha karibu miaka 40 iliyopita Hezbollah imekuwa ikipambana na utawala wa Kizayuni katika awamu na miji tofauti kama Beirut, Saida, Sur na kadhalika, na hatimaye dunia nzima imeona jinsi ilivyomlazimisha adui mzayuni kukimbia kutoka kwenye miji, vijiji na milima kusini ya Lebanon. Kiongozi huyo wa Iran vile vile amesema kuwa kutokana na baraka, idili, subra na kutawakal kwa Mwenyezi Mungu alikokuwa nako Shahidi Said Hassan Nasrullah, mwanamapambano huyo amefanikiwa kuigeuza Hezbollah kutoka kuwa kundi dogo na kuwa taasisi kubwa yenye nguvu ya kupigwa mfano ambayo imeweza kumlazimisha adui aliyejiandaa kwa silaha zote za kisasa kukimbia kwenye maeneo aliyokuwa akiakalia kwa mabavu. Aidha, amesema lengo la Wazayuni katika vita vyao vya hivi sasa ni kuiangamiza kikamilifu Hamas, lakini pamoja na kwamba Wazayuni wamefanya mauaji umati ya makumi ya maelfu ya watu wasiokuwa na hatia na pamoja na kuwaua shahidi viongozi wa Hamas na Hezbollah, lakini hakuna tija yoyote aliyoipata adui isipokuwa kuzidi kuaibika, kuzidi kuchukiwa, kuzidi kulaaniwa na kuzidi kutengwa na dunia. Aidha, ameshindwa kufikia malengo yake na Hamasi bado iko imara kwenye medani za mapambano, na huu ni ushahidi mwingine wa kushindwa kwa utawala wa Kizayuni, Imam Khamenei amesema. Mwisho wa rubaa za kimataifa kutoka Arusha One Radio, mimi ni Awadh Rashid, na matangazo haya moja kwa moja leo yamekujia kutoka katikati mwa Tanzania, Dodoma.